Katika eneo la Matayos, kaunti ya Busia, wanachunguza kisa ambapo kinatatanisha na mwanaume mmoja anadaiwa kuchoma nyumba yake kabla ya kujitoa uhai. Haya ni baada ya madai kwamba kasisi mmoja amempokonya mke, mama na wanawe watano. Martin Mwangi ana taarifa hii na nyinginezo za uhalifu kutoka majimboni.
Inasemekana mwanaume huyu anayejulikana kwa jina Destro Onyango alikuwa na mzozo wa kinyumbani na mke wake Jessica Onyango kufuatia madai kuwa kasisi wa kanisa lake amemnyemelea mkewe na kumtorosha. Familia yake inasema Onyango alijitoa uhai usiku, ila mwili wake ulipatikana kando ya mto na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Busia kufanyiwa upasuaji. Katika kaunti ya Laikipia, kiwiliwili cha mwalimu wa shule ya upili Miriam Wanjiru aliyeripotiwa kupotea mwezi wa Disemba mwaka jana umepatikana ndani ya kisima cha maji nje ya mji wa Nyahururu. Wapelelezi pia walipata mwili mwingine uliooza wa msichana ambaye hajatambulika papo hapo. Washukiwa wanne ikiwemo aliyekuwa mpenziwe wa mwanamke huyo wametiwa mbaroni huku uchunguzi ukiendelea kufanyika.
Alipatikana hapa akiwa ameuawa na wako na mwingine ambaye sasa unless serikali ifanye DNA kujulikana ni mwalimu huyu, mwingine hatujui ni nani.
Kuna vijana ama kuna watu kutoka area hii ya Karuga wanaweza lipwa na kumchukua mtu na kunyonga.
Wakazi pia wamelalamikia visa vya wanafunzi wa shule ya upili kutoweka katika eneo hilo. Familia changa huko Malanga, eneo la Gem kaskazini kaunti ya Siaya, wana wasiwasi baada ya shangazi yao mwenye matatizo ya kiakili kutoweka na mtoto wao wa mwaka mmoja. Kwa zaidi ya siku 10 sasa, wamekuwa wakimtafuta mtoto huyo aliyekuwa na suruali na fulana ya aina ya t-shirt bila mafanikio. Kulingana na wazazi wa mtoto, ilikuwa kawaida kwa shangazi yao kumchukua na kumtunza mtoto huyo, lakini matukio ya tarehe 25 mwezi wa Januari yamewaacha na mshangao.
Siku nikamtafuta hadi saa 3 na mtoto alikuwa tu mguu tupu.
Mama huyo mwenye matatizo ya kiakili hajapatikana wala mtoto, na kisa hicho kimeripotiwa kwa polisi. Martin Mwangi, NTV.